Kwa Yesu watupe salamu zao. Ewe Mungu wa mapendo, wapeleke wakufunze, wakafunze watoto wafike kwako.
Very good.
Amina.
Amen.
Hebu tuombe tena. Baba yetu mpendwa, Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunapoimba nyimbo hizi Bwana, tunakumbuka siku moja watoto walipokuja mbele zako Bwana, wanafunzi walitaka kuwafukuza, waliwafukuza, lakini Bwana Yesu wewe hukufurahishwa na lile jambo Bwana.
Amen.
Ukaambia hapana, msiwafukuze watoto wadogo, waacheni waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Baba, tuko mbele zako Bwana tukiwa na watoto wadogo wa shule za Jumapili katika madarasa mbalimbali.
Amen.
Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi hii ya kukutana pamoja Bwana, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Amen.
Amen. Mungu abariki sana.
Amen.
Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Haya, sasa tutasoma Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ngapi?
Pili.
Sura ya pili. Haya. Tutasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.
Sema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki. Wanani hao? Mamajusi wa, tuseme mamajusi wa mashariki.
Mashariki. Mamajusi wa mashariki.
Walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Tuseme, kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa habari, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi. Amina.
Amen.
Luka sura ya pili mstari wa ngapi?
8.
Wa 8. Haya. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Useme malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope. Kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amin.
Amen.
Mungu na aongeze baraka zake kwa kusoma neno lake.
Amina.
Naomba tukae.
Amen.
Katika Mathayo sura ya pili tumeelezwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kabla Yesu hajazaliwa, tunaona mamajusi, si ndio? Wanatangaza habari, na hao mamajusi waliona nyota yake mashariki. Bwana bariki sana. Kwa tunaona kabla Yesu hajazaliwa kuna tukio juu mbinguni lilionekana likitangaza kwamba duniani kuna tukio kubwa linakwenda kutokea. Kuifuata ile nyota sasa. Wakati wanafuata ile nyota, wanaenda, wakaenda, wakafika Yerusalemu. Wakasema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa sababu walipofika Yerusalemu ile nyota haikuonekana. Wakasema labda hapa ndio mwisho, mfalme amezaliwa hapa. Wakauliza, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tumekuja, tumetoka, tuliona nyota yake mashariki. Wote wakawa wanashangaa, mfalme wa Wayahudi? Wakasema basi hawa hawajui habari zozote, si ndio? Wakasonga mbele. Walipovuka tu Yerusalemu, ule mji, wakaona nyota iko mbele, iko mbele, wakaiona, wakaanza kuifuata. Wakaanza kuifuata. Hatimaye nyota ikaenda kusimama mahali ambapo Yesu alipokuwa amezaliwa. Unaona?
Amen.
Na Luka naye anatuelezea, si ndio? Luka sura ya pili naye anaelezea kwamba wakati Yesu anataka kuzaliwa, malaika mbinguni wakaja kule mabondeni, amezaliwa mfalme. Unaona? Kwa hiyo Mungu kabla hajatangaza jambo duniani, huwa kwanza analitangaza mbinguni, alafu analidhihirisha wapi?
Amina.
Duniani.
Bwana abariki. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Kofi. Bwana abariki sana. Vivyo hivyo Nabii Branham, tuseme Nabii William Marion Branham,
Nabii William Marrion Branham,
naye kabla hajazaliwa
naye kabla hajazaliwa kulikuwa na nyota.
kulikuwa na nyota. Bwana abariki sana. Wakati Nabii Branham anazaliwa, Nabii Branham alizaliwa wapi? Kentucky. Wote tuseme alizaliwa Kentucky.
Alizaliwa Kentucky.
Nabii Branham alizaliwa Kentucky.
Nabii Branham
Wakati Nabii Branham anazaliwa, nyota ilitokea pale dirishani, si ndio? Ikaangaza pale kitandani. Bwana bariki sana, kwamba huyu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida, ni nabii wa Mungu kwa ajili ya kizazi cha wakati wa mwisho. Bwana bariki sana. Alikuwa hajui mambo ya Mungu. Naona eh? Wakamwambia, wewe kuna nyota na kufuata wewe, umezaliwa chini ya kipawa. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kabla Mungu hajadhihirisha jambo lake kuu duniani, analitangaza kwa wapi kwanza? Kwanza analitangaza mbinguni. Kwa hiyo kabla Nabii Branham hajazaliwa, tayari nyota ilishaashiria. Anapozaliwa nyota iliangaza pale chumbani. Na ile nyota ilifuata wakati wote. Bwana bariki sana. Bwana bariki. Na sasa basi tunakwenda kumalizia. Tuko pamoja eh? Mnaelewa eh? Wangapi wanaelewa? Ah, Mungu awabariki sana. Ehe, kisha basi Mungu kabla hajadhihirisha jambo kuu duniani, siku zote analitangaza kwanza wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Nabii Branham mwenyewe alikuwa na shauku ya kwenda kuishi wapi? Magharibi. Tuseme magharibi. Naona? Bwana bariki sana. Kwa hiyo Mungu akampa ishara. Mamajusi akamwambia, wewe kabla hautafanikiwa hapa mashariki, lazima uende magharibi. Akasema okay. Ikatokea wale zile ndoto, watu wa ndugu na wadada wakaota ndoto. Waliota ndoto nyingi tu. Ndoto zote hizo wanamuona ndugu Branham anaelekea wapi? Magharibi. Sawa? Jambo hili la tatu, Mungu anampa ono Nabii Branham. Akaona ono. Lile ono lilionyesha kwamba barabara ile katika ule mtaa anaishi, ile barabara itapanuliwa. Sasa inapoongezwa barabara ya mtaa, kuna nyumba zitaathirika. Akaona ile mtu amebomoa geti lake, amebomoa ukuta. Basi Branham akachukia, akaenda akamchapa, akamchapa, akamchapa. Akasema, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Alafu mwisho akatoka kwenye lile ono. Mungu akamwambia, hii itakapoanza barabara kupanuliwa, ondoka hapa, ndio wakati wako wa kwenda wapi? Magharibi. Unaona eh? Kwa Mungu huwa hamshtukizi mtu. Mungu anamuonya mapema, anamtaarifu mapema, hata watu wenye dhambi, si ndio? Hata wenye dhambi, walevi, wahuni, wachawi, washirikina, wakorofi, wezi, Mungu atawahukumu hata wasutukiza. Anawaambia kwanza habari njema, watubu dhambi zao, wamfate Bwana Yesu. Wakikataa ndipo Mungu anawahukumu. Naona eh? Kwa hiyo Nabii Branham hatimaye ile barabara, siku moja barabara ile ikapanuliwa. Walipoanza kupanua barabara, ndipo nabii sasa akaandaa familia yake, sawa? Wakaenda wapi? Wakaelekea magharibi. Kwa hiyo kule magharibi Branham alikwenda kwa sababu moja, ono lilimwambia aende magharibi. La pili, wale ndo zile ndoto zote tatu, zile ndoto zote walizoota ndugu na wadada, walimuona kwenye ndoto Nabii Branham anaelekea wapi? Magharibi. La tatu, mamajusi walisema kwamba hautafanikiwa. Wale wataalamu wa nyota wapo duniani, wataalamu wa nyota wakaambia hautafanikiwa hapa mpaka uende wapi? Magharibi. Unaona? Kwa hiyo kuna sababu kuu ambazo zilimpelekea Nabii Branham kwenda wapi? Magharibi. Naona eh? Na magharibi alienda kufanya nini? Bwana bariki sana. Kwenye ono kabla malaika hawajaja, Mungu alimuonyesha, aliona malaika saba wanakuja. Unaona eh? Alafu na yeye amesimama hali fulani, akachukuliwa, akaingizwa kwenye lile wingu la malaika kabla hajatokea. Bwana bariki sana. Kwa hiyo Branham alienda magharibi kwa sababu ya hizo sababu hizo ambazo tumezungumzia.
Lakini alikwenda magharibi kufanya nini? Alikwenda magharibi kukutana na wale malaika ngapi? Saba. Malaika saba walikuwa wanamletea nini Nabii Branham? Alikuwa anakwenda kupokea agizo kuu la kufunuliwa kwa mihuri. Tuseme kufunuliwa kwa mihuri saba. Kwa hiyo Nabii Branham alikwenda magharibi kupokea ufunuo mkuu ama agizo kuu la kufunuliwa kwa mihuri saba. Bwana bariki sana. Na ndipo sasa malaika wakashuka, ukatokea mlipuko mkubwa. Waliposhuka malaika wale, Nabii Branham naye akachukuliwa kwenye nini? Kwenye lile wingu, akaingizwa kwenye wingu, alafu ndipo alipewa ufunuo wa mihuri saba. Baada ya kupokea agizo kuu la kufunua mihuri saba, ndipo Mungu akamwambia sasa, rudi, nenda kwa watu wako ukawaambie watu wako habari ya kufunuliwa kwa mihuri saba. Wale malaika walipokuja ilikuwa kama wingu, si ndio? Nasema wingu la kimbingu, wingu la kimbinguni. Sasa lile wingu la kimbinguni lilitengenezwa na hao malaika saba. Na miongoni mwa malaika saba alikuwepo malaika mmoja anayeng'aa sana kuliko wengine wote. Unaona? Ambaye alikuwa karibu na Nabii Branham. Na Nabii Branham anasema kwamba huyo malaika alikuwa ni wa tofauti sana kuliko wale wengine. Anasema huyo malaika ni si mwingine, ni Bwana Yesu Kristo. Ndiye mwenye huo muhuri wa saba. Kwa lile wingu lile lilitengenezwa na wale malaika saba. Kwa Branham alipochukuliwa naye akawa ngapi? Saba ongeza moja, akawa wanane. Lakini wajumbe walikuwa saba. Yule wa nane alikuwa ni yeye mwenyewe, Bwana mwenyewe. Bwana Yesu Kristo mwenyewe aliyempa Nabii Branham agizo la kufunuliwa kwa mihuri saba. Kwa alipotoka kule alikuja akijua mihuri saba ina nini ndani mwake. Mihuri saba, kitabu cha mihuri saba ni kitabu cha ukombozi. Mpango mzima wa ukombozi, namna atakavyomkomboa bibi harusi wa kimataifa. Bwana bariki sana. Na mengi akafunuliwa, neno likafunuliwa. Kwa hiyo leo tutaumba, tutatengeneza wingu la kimbinguni. Bwana bariki sana. Ile supernatural cloud. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Little ones to hear me loud. There's a hero, do you worship my sin? This is the Jehovah. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Amen. Bwana abariki. Haya, tumshangilie Bwana Yesu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza Katika haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini, naye atafanya. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu, na yule mwovu, kwa nguvu ni zako na utukufu ni wako hata milele. Amina.
Mungu awabariki. Tutaenda kusoma katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutaenda kusoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tutaenda kusoma katika na Zaburi ya 133. Tutaenda kusoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita, nayo inasema: Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Naye sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halitanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia yenye haki, kwa kuwa Bwana anaijua njia yenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa saba, nayo inasema: Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kilichofunguliwa. Naye akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao kushoto nchi kavu. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zilitoa sauti zao. Hata zile ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Usiandike, yatie muhuri hayo maneno yaliyonenwa. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na nchi kavu Aliinua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, naye akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya hapo, isipokuwa katika siku za nyakati wa malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa, kama alivyowahubiria watumishi wao manabii.
Mungu awabariki. Naenda kusema Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nayo inasema, naye alipoona makutano akapanda mlimani. Naye alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana hao wataona ufalme wa Mungu. Amin.
Mungu abariki. Nitaenda kutaja vitabu vya Biblia. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Taenda kutaja vitabu vya Agano Jipya. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Wafilipi, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Mungu awabariki.
Mr. Noah built an ark. The people thought it was a joke. The animal went in two by two. The elephant, giraffe, kangaroo. So when you see the rainbow, when you see the rainbow, when you see the rainbow, remember God is love. Mr. Noah? Mr. Noah built an ark. The people thought it was a joke. The animal went in two by two. The elephant, giraffe, kangaroo. So when you see the rainbow, when you see the rainbow, when you see the rainbow, remember God is love. The last one. Mr. Noah built an ark. The people thought it was a joke. The animal went in two by two. The elephant, giraffe, kangaroo. So when you see the rainbow, when you see the rainbow, when you see the rainbow, remember God is love. Yeah. Very good.
When I am closer to it, I'm standing on sinking sand. I must go to the mountain top on a great banister. Things are much clearer up there, and the world feels so far away. The world and its things feel bigger when I am closer to it. I'm standing on sinking sand. I must go to the mountain top on a great banister. Things are much clearer up there, and the world feels so far away. I can hear my Father calling, drawing me closer to my position. My predestination pulls me. Not I that lives, but Christ in me. Make your decision. Come and go with me. Make your decision. Come and go with me.
I can hear my Father calling, drawing me closer to my position. My predestination pulls me. Not I that lives, but Christ in me. Make your decision. Come and go with me. Make your decision. Come and go with me.
Astronauts see things different. The earth and its things look smaller. Stars are much bigger and brighter when you're standing up there. I must go to the mountain top on a hill called Calvary. Things are much clearer up there, and the world feels so far away.
I can hear my Father calling, drawing me closer to my position. My predestination pulls me.
Make your decision. Come and go with me.
Tunaongelea kuhusu wingu la kimbinguni. Wingu la kimbinguni ni wingu ambalo lilitokea tarehe 28 mwezi wa pili na mwaka 1963. Tunasema ni wingu la kimbinguni kwa sababu hili ni wingu ambalo pekee lilitokea katika anga ambazo mawingu mengine hawezi kujitengeneza kabisa, na urefu wake ulikuwa ni kama maili 40 kuelekea juu na upana wake ulikuwa ni kama maili 30. Wingu hili la kimbinguni tunasema ni wingu la kimbinguni, limethibitishwa na wanasayansi kabisa ni wingu la kimbinguni kwa sababu asubuhi hiyo au siku hiyo hamna ndege yoyote ambayo ilipita angani ili kuonyesha kwamba kulikuwa labda yale nanilii, labda ule moshi wa ndege ulitengeneza mawingu. Kwa hiyo hili ni wingu la kipekee kabisa na lilipigwa na satellite huko angani na likawekwa katika magazeti makuu mawili ambayo yanafahamika sana, ambayo ni la gazeti la Life na Science Magazine. Wingu hili la kimbinguni sisi ni la maana kwetu. Inawezekana kule wanasayansi wameshasahau kama lilishawahi kuwepo, lakini sisi kwetu hili wingu la kimbinguni lina maana sana kwetu, kwa sababu kama tunavyojua mjumbe wa saa hii ni ndugu William Marion Branham. Huyu nabii wetu aliambiwa aende magharibi, na alipoenda magharibi, kitu cha kwanza alichokiona, aliona ndege wadogo walitengeneza piramidi, wakaja ndege wa pili ambao walikuwa ni kama mfano wa hua, wakatengeneza nao piramidi, ndipo likaja lile wingu la kimbinguni. Ili wingu la kimbinguni lilikuwa ni wale malaika saba akiwemo Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Lilishuka likajitengeneza pale magharibi, na halikujitengeneza tu kabla hata nabii hajafika. Nabii alipofika ndipo lile wingu la kimbinguni lilipojitengeneza. Hivyo ni la maana kwetu kwa sababu hilo wingu la kimbinguni, yani wingu lile la kimbinguni lilipotokea pale, Bwana Yesu Kristo alipoonekana pale, ndipo ufunuo wa mihuri saba ulipotokea kuanzia hapo. Kwa sababu mwanzo mihuri ilikuwa haijafunuliwa, lakini lile wingu lilipotokea ndipo tulipata ufunuo wa mihuri saba. Na lilitokea magharibi, kama tunavyojua lilitokea magharibi kule Tucson, Arizona. Nabii alipoenda kule, malaika wale walienda wakamchukua wakamuingiza ndani ya lile wingu, ndipo akapata ufunuo wa mihuri saba, na alirudi kule alirudi kanisani kwake akiwa na ufunuo kamili juu ya mihuri saba.